Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sheria na Ratibu, George Simbachawene amesema ujenzi wa ofisi ya wizara umefikia wastani wa asilimia 70 huku ukitarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu kwa gharama ya shilingi bilioni 675. Pia amefurahishwa na taasisi 55 kati ya taasisi 189 zilizokuwa zikitekeleza majukumu yake Dar es Salaam na kuhamia Dodoma, ambapo taasisi 20 zimekamilisha shughuli za ujenzi, taasisi 16 zinaendelea na ujenzi, pia taasisi 19 zipo katika taratibu za kuanza ujenzi baada ya kupata kibali kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo kwamba taasisi 42 zihamie Dodoma ndani ya mwaka huu wa fedha wa 2022 na 23. Taasisi 36 zitahamia Dodoma katika mwaka ujao wa fedha wa 23/24 na taasisi 19 zitahamia katika mwaka wa fedha 24/25. Wakati taasisi 27 zimeelekezwa kwa kuzingatia aina ya majukumu yao kuendelea kutekeleza majukumu yake mkoani Dar es Salaam. Hapa nisisitize kwamba pamoja na taasisi hizi kuamuliwa kubaki Dar es Salaam kwa sababu ya nature ya shughuli zake na zimeorodheshwa, ziko 27, lakini haiondoi wajibu wa kuhakikisha kwamba wanazo ofisi zenye hadhi ya makao makuu ya taasisi hizo katika makao makuu ya serikali na mji mkuu wa nchi. Mathalan, nafahamu moja kati ya taasisi hizo ni chuo cha IFM, ambao naamini IFM wana eneo Dodoma na wanataka kujenga chuo kingine kikubwa hapa. Hiyo haiondoi, lakini tunazungumza kwa namna ya nature yake. Kwa hiyo orodha ya taasisi hizi nitazitoa na nimeambatanisha kama sehemu ya hotuba yangu, kwa hiyo wote mtaipata. Hatua hii itakamilisha sehemu kubwa ya mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma, ambapo hadi sasa tayari taasisi 65 zilishahamia Dodoma tangu mwaka 2016 hadi 22. Tayari taasisi 65 zimekwisha hamia Dodoma. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inaendelea kuchukua hatua mahususi za uboreshaji wa miundombinu ya miradi ya kimkakati. Kutakuwa kuna reli itakayokuwa inazunguka mjini, itaunganisha maeneo muhimu ili kupunguza msongamano. Kwa hiyo hatufanyi mji wa kienyeji, tunatengeneza mji wa Dodoma wa kisasa sana. Pamoja na mafanikio haya, na ili kuimarisha mpango huu wa serikali, ningependa kuagiza mambo yafuatayo. Mosi, taasisi zote zinazoendelea na ujenzi Dodoma zihakikishe ujenzi huo unakamilika kwa kuzingatia taratibu zote za ujenzi ikiwemo ubora, muda, bajeti iliyotengwa na thamani ya fedha ili kuleta tija iliyotarajiwa. Pili, taasisi zote zilizoelekezwa kuhamia Dodoma kwa mujibu wa ratiba niliyoitoa leo zihakikishe zinatekeleza maagizo hayo, na makatibu wakuu wa wizara husika wahakikishe wanasimamia mpango kazi wa utekelezaji wake. Nimpongeze sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya. Nilimuona siku moja anapambana na taasisi yake ambayo hawataki kuja kuhamia Dodoma na hawana sababu ya kubaki Dar es Salaam kwa sababu kila kitu kiko Dodoma na ofisi yao wanayo. Kwa hiyo nimpongeze sana. Tunataka makatibu wakuu msimamie jambo hili. Wako wengine katika taasisi tulizoorodhesha hapa wana tabia tu ya kugomea kuhamia Dodoma kwa utashi wao tu. Sasa haya ni maamuzi ya nchi, haya ni maamuzi ya sheria. Unapokuwa wewe ni mtumishi na ni mkuu wa taasisi halafu unaleta mgomo baridi, basi hustahili kubaki katika nafasi hiyo. Kwa hiyo nimpongeze Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya kwa sababu niliona anatishia kumfuta hata kazi. Kwa hiyo ndio hatua tunazotakiwa kwenda nazo. Tatu, Ofisi ya Katibu Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Kwa kushirikiana na mamlaka husika iendelee kuratibu mpango wa serikali na taasisi zake kuhamia Dodoma pamoja na ujenzi wa miundombinu ya kiuchumi na uboreshaji wa huduma mbalimbali za kijamii. Nne, taasisi nyingine ambazo bado hazijaanza maandalizi ya ujenzi Dodoma ziwasilishe ofisi ya Waziri Mkuu mahitaji ya viwanja vya ujenzi wa ofisi za taasisi Dodoma kwa ajili ya uratibu wa pamoja. Wako wengine hata viwanja hawahangaiki kutafuta. Sasa umeshapewa tarehe ya kuhamia Dodoma na tarehe hiyo itafuatwa na hakutakuwa na excuse nyingine. Tunaomba mje ofisi ya Waziri Mkuu, tunayo benki ya ardhi ya kutosha. Tutashirikiana kwa kushirikiana na jiji, mamlaka ya upangaji jiji la Dodoma kuweza kuwapatia maeneo hayo ili shughuli zisikwame. Mwisho, napenda kutoa wito kwa viongozi wa mkoa wa Dodoma, wizara, halmashauri, taasisi za serikali, sekta binafsi, wananchi na wadau wengine kuendelea kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa mpango wa serikali kuhamia Dodoma pamoja na ujenzi wa makao makuu ili kufikia malengo ya kuwa jiji bora na la kuvutia linalokidhi mahitaji ya kijamii na kiuchumi, kitaifa na kimataifa. Vile vile nitoe wito na kuhamasisha sekta binafsi kuendelea kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa makao makuu katika maeneo mbalimbali ya utoaji wa huduma za kijamii, ikiwa ni pamoja na sekta ya elimu, hususan shule na hospitali zenye hadhi ya kimataifa, hoteli za nyota 5, migahawa ya kisasa, kumbi zenye hadhi ya kimataifa, nyumba za kisasa za makazi, huduma za usafiri wa anga na ardhini, utalii na maduka makubwa, yani shopping malls. Tunawakaribisha sana waje wawekeze Dodoma, waje ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na serikali ya mkoa na jiji la Dodoma. Tutawaonyesha maeneo ya kuwekeza kwa sababu mji wetu wa Dodoma umepangwa vizuri sana. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tutakuwa tayari wakati wote kutoa ushirikiano kwa kampuni binafsi, mtu binafsi na mamlaka nyingine zote katika kuweka mazingira wezeshi ya kuhakikisha kwamba utekelezaji wa serikali kuhamia Dodoma kama makao makuu ya nchi na makao makuu ya serikali unakamilika kwa utaratibu mzuri kabisa.